Bana, inakuaje? Karibu sana Ayo TV. Hii hapa ni Ayo TV ENT. Mimi naitwa Vido na leo niko na Selector Davizo. Unaweza kujiangalia huyu jamaa katokea kwenye Davido akaja Davizo ama vipi? Sasa napiga naye story tutamfahamu. Ni mwamba ambaye anafanya mziki na kama unaangalia angalia kufuatilia kwenye akaunti zake utakuwa unaona harakati zake, kile ambacho amekuwa kikifanya na anawakilisha sana Chuga.
Yeah man, kabisa uko sawa kabisa.
Sijakosea man. Karibu sana Ayo TV for the first time.
For sure, yani it's been forever. Nilikuwa na wish, leo my wish has come true.
Nice. Ulikuwa na dread ukakata, why?
Changes for some time kwa sababu nywele zipo tu zitarudi, so but right now, yeah, yani I wanted to some changes for my hair kwa sababu nilikuwa nimekaa nazo nadhani muda mrefu sana, watu wameshanizoea vile, so nikaona tu ni change kwa muda, hamna pushing yoyote, yeah.
Hamna pushing yoyote. Okay. Familia nayo ilikuwa inakuonaje kwenye muonekano ule na muonekano huu?
Familia actually wameshanizoea kwa sababu kuna muda nabadilisha sana. Kuna mida waga low cut, kuna mida naweka. So it's not the first time nifanya hivi nadhani. So ni kwamba ni as an artist nimeona tu sasa hivi nije na mabadiliko tofauti kidogo na ule ambao watu wamenizoea sana na ule pale.
Great.
Yeah.
Chuga ni nyumbani.
Yes.
Sehemu gani Arusha?
Arusha, nitasema Arusha nzima, lakini nimekulia yani sehemu tumekulia ni mitaa yote, yani nimekulia Mbauda, nimekulia Sakina, lakini sasa hivi naishi Njiro.
Njiro, Ushuani.
Njiro ndio nyumbani kwa sasa hivi.
Ushuani.
Yeah, kawaida yani.
Sawa. Music ulianzaje na aina muziki unaofanya ni dancehall ama ni mchanganyiko?
Sasa hivi nitasema nafanya afro dancehall, kwa nachanganya, ni mchanganyiko sasa hivi nafanya. Kwa hiyo ni bado Selector Davizo yule yule, lakini najichukua mimi alafu napenda kufuse na muziki mingine kwa sasa hivi kwa stage ambayo nimefika.
Na okay.
Yeah.
Na ulianzaje rasmi ile kuanza kabisa, harakati zilikuwaje? Sababu ndo first time leo watu wanakusikia kwa Ayo TV wakujue.
Yeah. So first time actually kwenye game nimekaa kama wanavyosema kwamba ni muda mrefu. Nilianza as a dancer. So tumeanza kipindi kile kulikuwa kuna mashindano yanaitwa Malt Guinness Street Dance. Ni kama nadhani kama 12 years back. Kipindi hiyo tulikuwa tunashindana na kina Msami.
Yeah.
Tulikuwa na yani kulikuwa kuna actually street dance ilikuwa iko juu kwa kipindi hicho. So kama dancer wa Arusha tumeshindana, tumekuja Dar huku tulikuwa tunashindana mashindano tofauti Nairobi. So tumekuwa kwenye ile game ya ushindani haswa na kina Msami wale, makomando tunafahamiana, ni watu ambayo tumekuwa wote, yani tunafanya dancing pamoja yani. So sasa tumefanya dancing, lakini tulikuwa tunafanya mziki kwa sababu nakumbuka kuna kipindi tulishindaga Kilimanjaro Music Award, ni zamani sana, ilikuwa kama elfu mbili na
Mwaka gani ilikuwa? 10, 12?
kumi, ndio.
10, okay.
Lakini bahati mbaya kipindi hiyo nafikiri walifanya mikoa lakini hawajafanya kitaifa, ilikuwa ni zile za mwisho mwisho zile. So kutoka pale katika dancing tukajikuta nimekuwa kwamba nilikuwa nafanya actually muziki, lakini watu wananijua kama dancer. So ile kuintroduce muziki wangu ilikuwa ngumu mwanzoni kwa sababu watu walikuwa naona kama wamenizoea kama dancer. Sasa ile kuwaletea muziki ni kitu tena tofauti na unajua watu wanajaji. So nikawa nafanya tu muziki chini chini, lakini tunaendelea kuperform, contagious zinaendelea kuwa kubwa, tukaja tukashinda ile ilikuwa nafikiri 2012. Kuna mashindano ya Malta Guinness Street Dance, tukaenda Ghana kule. Tumeenda Ghana tumewakilisha TZ, tulikuwa washindi watatu.
Safi.
So kipindi hiyo kweli street dance ilikuwa inafanya vizuri TZ na ilikuwa iko juu. Kulikuwa kuna competitive, kulikuwa kuna makundi mengi yana compete kwa sababu nadhani kulikuwa kuna investment kidogo imewekwa hapo. So kurudi home, unajua ile mmeshashinda kama kitaifa, ili mkirudi mnaona sasa hapa Hata mwaka ujao hatuwezi kwa sababu unajua street dance ni kitu ambacho mnafanya, lakini sio kwamba kila siku hata kama nyinyi ni bora mtapewa.
Utapata, yes.
Lazima muinue wale watu wengine wanaokuja. So nadhani pale tulikuwa tumeshaona sisi ni watu wazima, wenzangu wengi wakaanza sasa kuanza kusafiri, kwa sababu pia katika hizi talent kuna blessings zinakuja kibao. So watu walikuwa wameshaanza kusafiri Ulaya Ulaya kidogo kurudi. So mi nikawa nimebaki hapa nyumbani, nikawa sana najaribu kufundisha new talent coming, new talent coming. So nimejaribu kufanya hivyo kwamba nilikuwa nafanya hivyo as the same time nilikuwa DJ.
Oh.
So nimeshafanya pia DJ muda mrefu, nimefanya kule Savana kipindi hiyo, Ambassador Lounge.
Ndio maana ikaja ile DJ Davizo.
Exactly.
Okay.
Kuna viwanja kibao Arusha wanafahamu, nimefanya kazi as a DJ, nimefungua clubs nyingi Arusha, Le Patio, Masai Camp, na haswa hizi club za Western, yani za wazungu ambao wanapenda kwenda. Zanzibar pia nimefanya kazi za DJ, hata hapa Dar es Salaam. So nikajikuta pia sasa kwenye game, nimetoka kwenye game moja na game nikaingia kwenye game nyingine ya DJs na nikaanza kuelewa DJing kwa muda mrefu. So but by that time nilikuwa nafanya hivyo hivyo muziki kwa sababu ni unakuta na home studio au ukiwa unapenda talent, ukiona yani talent nikanayo kwa sababu yani ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kufanya na kitu ambacho unajua unaona kama hapa sasa si dance, ngoja nichukue muda ambao siji dance nijifunze u DJ. Na nilikuwa hapo hapo tulikuwa tuna home studio, so nikajikuta niko tu na compose. Mimi ni composer pia mzuri sana, so hata kwenye produce huwa nachangia kwenye ngoma zangu, kwa sababu ni ile kukaa na ile nadhani kukaa kwenye mazingira ya kucreate muda mwingi.
Wow.
Yeah, so ndio miaka imeenda hiyo bado tunafanya, ndio watu sasa wengi wananielewa as Davizo ama DJ Davizo bado yuko pale pale, na kuna watu wengine wananielewa kama dancer. Yeah.
Nice. Movement zile zile kwenye entertainment, dancing, DJing mpaka kufanya mziki. Itamwambia mwingine kwa nini hakutamani kubaki hata kwenye hiyo DJing basi, kwa sababu DJing kama anaweza kupata kazi hadi Zanzibar, anaweza kupata kazi sehemu tofauti, kwa nini asingefanya tu DJ ikatosha akainvest hapa?
Yeah, nadhani nilikuwa nataka kwanza ni explore nielewe kila kitu, kwa sababu pia game la sasa hivi nimekuja kuona kwanza haswa game la kwa mfano South Africa. Yule msanii watu wanamuita msanii ni DJ, alafu ni producer, alafu the same time ni yeye msanii. So unakuta kwamba kwenye soko anaweza kumanage vile kwa sababu ya kipato ili kije kwake, au sijui nikuambieje kwamba ni new skills sasa hivi. Ndio maana unaona DJ anakuwa producer kwa sababu ya miaka hii, yani inabidi yani msanii asikae tu pale ajue kama ana talent moja ategemee talent moja. Yani miaka hii ni kujiongeza na kujielewa nini unataka kufanya.
Safi.
Yeah.
Wapi umeona kuna mafanikio? Kwa sababu ushafanya dancing mpaka international, lakini DJing ndo kama hivyo, hapa hapo umemvuka mipaka na mziki ndo kama hivyo.
Yeah.
Wapi unayaona mafanikio au hata uliyaona lakini huko kwenye mziki umeona ngoja uendelee zaidi?
Yeah. Mafanikio yako kote na mafanikio yako yanatokea kote. Ni kuendelea tu kuwa creative na ku present kitu ambacho unataka mbele za watu. Kwa sababu kama anavyokuambia, ndio maana unaona labda kuna South African DJ wanakuja hapa, lakini unakuta yuko pale kwenye mashine ana DJ lakini pia anacheza. Kwa hiyo naona na wabongo wanaanza kuadapt ile kucheza, kwa sababu hizo ni tools. Ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi ukienda usiende tu na bastola, itakuwa bebe panga mgongoni, yeye ana skills vile vya kutosha.
Una skills na vifaa vya kutosha.
So sasa hivi game inahitaji uwe na skills kama hizo.
Okay.
Yeah.
Kutoa sadaka ndo wimbo wa mwisho kutoa.
Yep.
Ulikuwa unaimba nini mle ndani? Ujumbe ni nini hasa?
Ujumbe actually, ujumbe ni kurudisha kwa jamii, yani ku give back to the community, kwa sababu mara nyingi tunachukua tunachukua. Sasa sometime hata maisha yako yanaweza kaa na koma kidogo, kwa sababu unachukua tu aurudishi kwenye jamii.
So nadhani na nikaona kwamba ni ujumbe ambao bado haujafanyiwa kazi, kwamba ni represent pale na maisha ambayo nimeishi ya
Safi. Kwa hiyo ile sadaka ni sio lazima iwe kanisani au msikitini, inaweza kaa hata kwa jamii tu.
kabisa.
Okay. Wewe ni mtu wa kutoa.
Yeah, mi ni mtu wa kutoa.
Nilikuuliza asili yako ukaniambia Arusha kote, ukanitajia baadhi ya mitaa na sasa hivi unapoishi.
Yeah.
Ni mwamba mwenye familia, yaani tuseme kwamba ameoa na ana watoto wangapi, ama ni mtu ambaye anaishi na mwanamke lakini ana watoto naye, ama ana watoto ila haishi na mwanamke?
Yes. Yeah, mi ni mwamba ambayo naishi na mwanamke, nimemwoa na watoto. So na watoto watatu. Mmoja katika wale watoto ni stepson wangu. So ndio stepson wangu ndio mkubwa, ana miaka 14 soon. Alafu my son ana miaka 12, alafu my daughter ana miaka 5.
Safi. Stepson ni umemkuta akiwa na mwanamke tayari.
Yes.
Asili ya mwanamke ni wapi?
Ni Australia.
Bana akao. Akishua.
Kawaida tu.
Ukimwambia unafanya hivi vitu vyote na anajua ni baba, na wenzetu wako hivi sana kwenye familia wanataka kumuona baba anasimama kama baba.
Yeah.
Sasa hivi uko da, anaichukuliaje ile kwenye maisha ya kawaida?
Yeah. Yes. Actually, anachukulia ni moja ya kazi yangu kwa sababu pia unajua mpaka uishi na mtu lazima akujue, akuamini. So na hata miaka ambayo tumeishi pamoja ni more than 10 years.
Oh, nice.
So ni anajua kabisa ni kazi yangu, ni mmoja wa watu ambao wananisupport, my number one support. Ananisupport sana kwenye kazi zangu na ananishauri kwamba hey, labda sasa hivi fanya hivi, unaonaje sasa hivi ukafanya hivi. Yep.
Safi.
Yeah.
Na hajakwambia kipi anakipenda zaidi kwako? Yaani akikuona kwenye DJ au kwenye muziki anafurahia kimoja wapo kipi?
Yani ana enjoy tu kuniona tu nikifanya kitu ambacho nachokipenda. Yeah.
Sawa. Umeleta hiyo kazi, mapokezi mtaani yakoje?
Actually mapokezi for the first time pia kazi yangu kwenda faster mtaani ni hii kazi hapa, yani mapokezi yamekuwa faster zaidi ya zile kazi ambazo nilikuwa natoa. Sasa nikawa najiuliza, hey, why? Nadhani kwa sababu ya ujumbe, yani kazi ambayo mapokezi yake ni makubwa na yameingia mtaani faster. Yeah.
Inapatikana wapi wimbo?
Wimbo unapatikana mitandao yote. Unapatikana iTunes, unapatikana Boomplay, unapatikana yani Spotify. Yeah, YouTube video ziko tayari, kuna lyrics video na kuna official video pia.
Okay. Nani yuko behind yako? Nani yuko nyuma yako? Nani ana support? Kwa sababu kuna wengine wanakuwa chini ya management. Wewe nimeona uko chini ya Bunduki kama sijakosea.
Yeah, yes.
Bunduki ni ya nani ama ni wewe mwenyewe tu?
Sa Bunduki ni mimi mwenyewe tu.
Oh.
So nimeamua tu kwa sababu my future is pia kusupport artist ambao yani my future ni kuja kusupport artists wengine. So nikaona nianzishe lebo yangu taratibu navyokuwa, na ili baadaye na watu wengine waweze kutoka kwenye ule mkono wangu au kwenye kupitia mimi. Kaamua nianzishe dream yangu ndio hiyo hapo.
Ambayo ndo Bunduki Record Label.
Yes.
Ambayo yenyewe basement yake ni Arusha kule kule.
Yeah.
So far kibongobongo unaonaje?
For now.
Kuna challenges nyingi, watu wanafanya mapiano sana nowadays.
Yeah. Yeah. Challenge ziko, unajua nitasema industry is the game. So the game challenge ziko pale, na bahati mbaya ya Bongo challenge ziko nyingi. Nitasema kwa sababu kwanza fans na sisi pia wasanii. Kwa sababu nitasema cha kwanza sisi wasanii hatujui fans wanataka nini. Kwa sababu ukijaribu kuleta kitu tofauti, ni kama ulikuwa creative sana ukajaribu kuleta kitu tofauti, hawatakielewa kwa muda huo. Yani watahitaji attention yako sana. So siku hizi wasanii wanafanya kitu ambacho wanaenda na wakati ule ambacho kitu ambacho kipo. So amapiano sio mziki mbaya, ni mziki ambayo tayari umesha take over Africa na kwenye continent zingine na mabara mengine, so unazidi ku take off. So kinachofanyika ni kwamba hata nimeona sasa hivi Wanaija wanafanya mapiano wengi sana, album zao wamejaza mapiano full. Nadhani Ni kuna kipindi pia watu walikuwa wanafanya mziki kama Wanaija sana. So Wabongo, nadhani ni kwamba sisi wasanii tunahitaji muda wa kucreate kitu chetu pia ambacho kitatuwakilisha pale juu. Nadhani ambacho wasanii tuna hope sana wengi kwamba ni singeli to push kwenda forward. Lakini pia amapiano iko pale kwa sababu pia hata wabongo wanaipenda, yani mashabiki wetu wanaipenda. So mtu anavyoweza vyote kuwa creative na ilete creative iwe kidogo au ifike pale juu inavyotakiwa. Ni kwenye mziki wote, kwa sababu tayari ukiniambia kwamba watu wasimba mapiano, lakini kuna watu wanaweza kaimba labda taarab au kaswida, hizo zote zimetokea kule Uarabuni. Au sisi wenyewe wabongo bado tunajitafuta kwamba aya, tuangalie mziki gani wa halisi wa hapa. Hata hip hop nitasema sio, kwa sababu hip hop imeanzia kule Bronx. So nadhani tusiangalie mziki mmoja kwamba ni huu, labda huu mziki ndio uko kwa wakati huu. Na sio kwamba mtu anayopenda mapiano kwa sasa hivi mapiano hapendi hip hop au hapendi bongo flava. Na ni kwamba pia wale wa South walichukua muda kucreate mziki wao na kujua kitu gani watu wanahitaji au kitadumu. So tujaribu na sisi nafikiri kuangalia hiyo mifumo wanayotumia au technique wanazotumia, kwa sababu unajua kama amapiano ni mziki fulani wa kuchangamsha damu, kwamba ukipigwa usiku labda inaweza ikapigwa bongo flava tuka lakini ikipigwa saila amapiano kila mtu unaona ana move, yani ni mziki unamfanya, kwa hiyo una adapt kwenye ubongo wa mtu kwamba ikifika usiku au ikifika muda fulani watapiga ngoma fulani, lakini ikipiga pia muda fulani as a DJ ndio maana huwezi kumzuia kupiga mziki huu au mwingine ambayo labda DJ wa sasa hivi na kwa sababu ndio watu wanataka hicho, umeona. So nadhani sisi tuzidi kuwa wabunifu na kutafuta namna gani ile singeli yetu taifanya iwe ina sound international na iwe iko pale pale.
Okay.
Yeah.
So kwa lugha rahisi tuseme kwamba wasanii wangeacha kushobokea mapiano. Ingetafuta sound ambayo wangeikuza, wangebrand ili iende international.
Tufanye hivyo, lakini pia sio kwamba tushobokee, kwa sababu mapiano tayari imeshapita. Amapiano ni kama tasema kama kitu fulani cha Umoja wa Afrika tayari, au East Africa, nitasema ule Umoja wa East Africa. So amapiano hatuwezi kusema kwamba tumuungi mkono wakati tayari ameshakubalika na mashabiki wetu. Awepo, lakini asiwe kwamba ndio tayari ndio ule tu kwamba ndio wasanii wafanye. Hapana, wasanii inabidi tuwe wabunifu kwamba kitu gani pale kitatuwakilisha zaidi ya mapiano, na sisi tuwe sasa na wasauzi, na sisi tuweze kuambia kwamba jamani, huu ndio muziki wetu, na sisi pigeni ngoma za muziki wetu kama nyie tunavyopiga ngoma za muziki wenu. Yeah, kwa hiyo tunahitaji kuapproach au kufanya kitu ambacho pia kinatamanisha ili watu waweze kuja kufanya kitu kama cha kwetu.
Wewe kwa sababu unafanya, umeniambia una compose, yani kuna muda unaweza ukakaa ukafanya gusa gusa ngoma.
Yeah.
Umewahi kufikiria kama kuna sound ambayo unaona hii inafaa Tanzania tuishi nayo?
I say bado nitasema tuishi na mapia, na singeli,
Singeli.
kwa sababu kuna sound tofauti kwenye singeli. Nadhani ni namna gani ya create ile sound na sound iwe clean, au to create more kwamba sasa isiwe singeli, isiwe tu labda mziki fulani kama wa kiuni au mziki watu hawaelewi, kwamba message zipite kwenye singeli ile ile pia, au tubuni pia dance tofauti kwenye singeli, au pia labda tunaweza tukasema kwamba unajua hii industry inacreatiwa na watu, na hata wa Nigeria au wa South walikubaliana kwamba jamani, I say twende na mdundo huu. Umeona ule mdundo ndio ukaja kuwa midundo yote, mdundo wa taifa. So nadhani hata sasa hivi ukiangalia hizi nyimbo za Wanaija kuna namna zimerudi kama kwenye Afrozouk fulani. Sasa hivi ndio Ndio hata wabongo tumerudi kule sasa hivi. Umeona? So mziki una wakati wake, lakini pia na sisi tujaribu kuleta kitu kizuri mezani ambacho mtu ataadapt faster. Nadhani sio lazima iwe singeli tu, yani kucreate kama ile Bongo Flava. Tukisema kwamba tuite Bongo Flava, tujue sasa chimbuko za Bongo Flava zikoje na tuweze kuleta Bongo Flava mpya ambayo pia itabadilishwa. Ndio maana Wanaija wanakuletea kuna Afrobeat, wanakuambia kuna Afro House, kuna Afro Fusion, kuna sasa hivi amapiano, lakini zamani kulikuwa kuna kwaito. So hawakai pale pale kama sisi tulivyokuwa tumekaa kama Bongo Flava. Naona kila baada ya miaka fulani wanajaribu kubuni kitu kipya zaidi ya kile kingine ambacho kilikuwa kiko pale.
Unawajua Mamongo?
Yeah.
Sound ya Mamongo haifai kuwa international?
Sound ya Mamongo inafaa kuwa international wakiwa wamepata ushauri mzuri na kupata watu wazuri kama sound engineer wa kuleta ile sound yao kuifanya kuwa international.
Okay. Watoto wako unapata kazi sana kuelezea kwamba baba ni msanii.
Watoto wangu kwa generation ya sasa hivi sipati shida kabisa. Kwa sababu actually yani unakuta unapita hivi unasikia mtoto wako anaimba nyimbo yako kule, toa sadaka, toa, toa. Sasa alafu kwa sababu pale nyumbani na avoid kutoweka mziki. Yani ikiwa nje ya nyumba naeka, lakini kuna mida siweki ili kuna mida ya homework, kuna mida actually watoto wangu naacha wapende mziki, lakini sasa kuna wale ndugu zangu, kwa sababu naambia nenda shule, sitaki yani wawe too attached au niwe mtu ambao naona sasa kwamba sawa unapenda mziki lakini labda cha kufanya ni mziki tu, no, kwa sababu pia baada ya hapo na familia na kazi zingine ambazo zina convince kwenda kufanya vitu kwenye jamii, kuendeleza jamii kama jamii.
Sawa, wanaongea Kiswahili ni watu ni hivyo, wana uraia wa hapa hapa.
Yes, wanaongea Kiswahili lakini wana uraia wa kule, lakini wamekulia hapa kuanzia wadogo wako hapa nyumbani.
Sawa.
So wataamua wakifika miaka 18 wataamua wao kabisa.
Wachukue kwa baba au kwa mama. Before kwenda kwenye dancing mpaka ukakutana na haya maisha mengine ambayo sasa hivi uko nayo.
Yeah.
Hapo nyuma awali uliwahi kupambana na nini? Maisha yako yalikuwaje?
Maisha actually, asante sana kwa hilo. Unajua game yetu ya Bongo ni nitasemaje, yani unajua watu sometimes wanakosa haki zao kutokana na, au ukiona mtu ameamua basi kudensi, acha afanye kile kitu labda asapotiwe pia, support pale kidogo inakuwa ngumu ku make it that way. So nadhani mi nilijua kabisa kwamba nataka kuwa mwanamuziki kuanzia nikiwa mdogo, kwa sababu maisha yangu kuwa naishi maisha ya church. Babangu alikuwa mzee wa kanisa, so ni ile maisha ya nimemaliza tu sikumaliza sekondari, nimefika form 2.
Okay.
Nimefika form 2 actually mimi kwa sababu nilikuwa mzee wangu alikuwa ni mfanya biashara na anafanya biashara Uganda na kwenda na kurudi huku Tanzania. So alivyoenda kule karudi na mwanamke wa kule huku na kaleta mchumba kutoka Uganda. So mimi mama yangu ni Mganda, babangu ni Mtanzania, lakini ni tumekulia Arusha, tumezaliwa Arusha. Kwa hiyo ni zile safari tu za kwenda kusoma Uganda mpaka primary, sekondari. Ilivyofika tu, nimerudi huku home, nime Arusha Sec pale nimesoma mpaka form 1, form 2 nikaacha kwa sababu kipindi hiyo nikaona mzee financial haziendi vizuri, alafu ni kuna maisha tulikuwa tumeshalelewa ile ya kimashavu fulani kidogo, lakini sasa tukawa tunatiririka hivi. Sasa mimi nikaamua kwa sababu nilikuwa napenda mziki, ndio kipindi hiyo sasa nikaingia mtaani nikaanza tu kuanza kutafuta dance crew. Ilikuwa mna dance crew kipindi hicho. Kuna mtu mmoja actually ameanzisha talent show anaitwa Lea, nimesahau show yake.
Yeah.
Yule mdada ndio mmoja wa watu ambao wamegunduaga kipaji changu pia mimi.
Oh. Okay, kupitia Unitalent yo.
Ilikuwa sio Unitalent, alikuwa ni mtu alianzisha, kulikuwa kuna talent show alifanya street dance Arusha. So ile tu kwamba mshindi atapata kiasi hichi, wa pili atapata kiasi hichi. So actually kwenye Ndio mmoja wa watu ambao waliniconvince, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye na dance tu ndani au nje ya duka hivi, na watu wanasema unaweza, unaweza. So ilivyotokea mashindano ndio nikashinda Arusha kipindi hiyo, ni kama kwenye 99 hivi. So ni mtu ambaye amenitoa mbali mpaka sasa hivi, ambaye alikuja akaanzisha Contagious ni yeye, tukawa crew kubwa na ni kutoka maisha hayo mpaka sasa hivi hapa.
Ulifeli, uliishia form 2.
Yeah.
Mtaani ukaanza kuingia kujitafuta kwenye kipaji. Hukuwa mna shughuli nyingine ambayo unafanya ili kupata chakula, ama mzee alikuwa ana cover kwenye mambo ya misosi?
Yeah. Hapana. Yaani nilivyoingia mtaani kwa kweli, kuna kazi tofauti nilikuwa na cover kwamba ni dance, lakini baadaye nakuwa barman. Kwa hiyo nimeshafanya kazi za ubarman, za waiter, kwamba hapa sasa mbona dance hailipi, ngoja kwanza jioni niwe naingia sehemu fulani na nauza.
Unauza.
Nimeshafanya kazi sehemu nyingi, Kalama Lodge nimeshafanya kazi hapo as a barman.
Na ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Kwa kipindi hicho nilikuwa nalipwa 200,000.
Do.
Yes, kwa mwezi hiyo.
Kwa mwezi hiyo. Okay.
Yeah.
Na tofauti na baa ukafanya shughuli gani nyingine?
Kwa kweli ni hiyo tu nimefanya, lakini kwa kipindi hiyo chote tulikuwa tuna hustle kwenye music, tulikuwa ni madensa tu, kwamba tushafika mpaka Dar es Salaam, tushakaa pale Tandale, tumeshatembea kutoka Tandale mpaka Coco Beach kwenda kutafuta show, kwa sababu kipindi hiyo tulijua maisha ni Dar es Salaam. Sasa tulikuwa tuna create hiyo Contagious, tukasemaje jamani, kukaa Arusha tu, ngoja tuingie Dar es Salaam na sisi tukatafute maisha. Tukamekuja tumenunua godoro yetu, kuna mwenyeji wetu katupeleka Tandale, tukapata chumba. Lakini sasa huku mjini, kwa sababu tulikuja hivyo kutafuta maisha, maisha yalikuwa magumu mpaka tukarudi Arusha.
Ukakimbia. Kwa sababu kuja dau ukaikimbia.
Hii ushaikuja doka ikimbia, yani ile ilikuwa 2000 kama na nne.
2000 na ngapi hiyo?
Yeah, 2004 na 5. So tumekaa miezi 6 hapo. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunasema sisi tutaua nje kwa sababu tuna kipaji kizuri. So ukatukuta tunatoka Tandale mpaka Buguruni kwa mguu. Buguruni tunaenda kucheza, tunategemea kutunzwa tu. Siku moja tumetunzwa hivi, nakumbuka ile 200 tulikuwa juu ya stage hivi kuna kitobo. Ile 200 tulikuwa tuna ndio tumetunzwa tu, alafu ikafika kwenye stage ikadumbukia kule chini. Mimi na washikaji zangu tulikuwa tuko wanne, tumetoka Arusha, alafu sasa tukasema da, hata ile 200 tumetunzwa rafiki yangu, tulikuwa tunataka tuichukue lakini hatuwezi kunyanyua lile stage la mbao. Kwa hiyo life ilikuwa hard kwamba tulikuwa tunatembea sehemu zote na tumeacha nyumbani kwetu ili tuje tuonyeshe kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kwenye maisha yetu kwamba kitatufikisha sehemu fulani. So baada ya tumerudi kwanza, siku moja mvua imenyesha, tumerudi pale tulipokuwa tunaishi, tukakuta godoro letu linaelea hivi juu hivi.
Aya.
So yeah, nadhani mtu akiniangalia sasa hivi pale nilipofika, au unajua watu wengine wanakuwa labda hawanijui lika la sasa hivi, hawanijui. So unakuta Arusha mtu ameniona sasa hivi anaona yule ni Mnigeria au ni mtu fulani kwa sababu labda muonekano wa sasa hivi, lakini kumbe pia pale kuna watu wa zamani sana ambao wananifahamu.
Okay, baba alikuwa na support lakini.
Yeah, mzee alikuwa na support sana.
Nice.
Yeah.
Bana, tuzungumze na mashabiki wako muda huu kwa lolote kuhusiana na kazi zako, namna ya kusapoti. Kwa anayekuhitaji kikazi, kufanya shughuli na wewe, afanyeje ili iwe rahisi?
Yeah, anahitaji actually kwa shughuli zangu sasa hivi na website yangu. Kama uko nje ya nchi unaweza ukaingia pale tu mtandaoni, kuna website yangu ya djdavizo.com, w.com. Na pia kwa ambaye ananihitaji kwa kazi zangu zozote mwingine ambao yuko nchini, ni Gmail tu pale. Bado ndio tunatengeneza management. Yeah, bado tuko kwenye wakati wa kutengeneza management ili movement is move. So lakini kwa sasa hivi ni I'm my own manager na manage kazi zangu mwenyewe bado, lakini I think after 3 months takuwa nimeshapata manager. So unajua kwa mfano nitaongelea pia huo upande wa manager. Unajua hapa Bongo sio kwamba wasanii hawapendi kuwa na manager au hawataki Mameneja watu wengi tunataka, lakini uaminifu umekuwa mdogo, kwamba mtu anakupigia simu anakuambia kwamba hey, nimeshafanya kazi na huyu mtu, au mkishawekeana uaminifu, kumbe mwenzako sio mwaminifu. Ile unampa go ahead ya vitu au unampa budget, unakuta budget uliyompa mwenzako anaweka mfukoni, au kama kule mtandaoni anafuatilia mauzo yako mtandaoni, pia anaweza kawa ni mtu ambayo itakuwa kusupport au mwe the same team, lakini akawa hata hela yako ila mtandaoni akakuta ni yeye ametoa ametumia, umeona? So nadhani wasanii wengi wanatambua kitu ambacho naongelea. Wakati mtu anavyokuja mkaongea, mnajua mko same team kwamba mnaelekea njia moja, umeona? So nadhani kwenye Bongo kuna challenge nyingi ambazo wasanii tunakutana nazo ambazo hazielezeki, au nikizieleza hapa mtu anaweza kaniona kichaa, lakini nadhani hata mwenyewe ishanikuta kwamba nimemwamini mtu, nimempa budget, sasa nimekuja kuja kurudi kuulizia wale watu, yo bro, yo nyimbo yangu umetuma hivi, hatujapata chochote, hatujapata A imekuwa ABC DJs yo yeah, yo. So ni kitu ambacho wasanii sasa umemtegemea mtu, kumbe mtu ajui kwamba pia labda hujui hiyo kazi yako unayofanya. Yani nitasema kitu kimoja kama msanii, kwa sababu wasanii wengi hawafuatilii kazi zao, wanataka mtu wa kusimamia kazi zao. Kibaya ni kwamba wanamwamini yule mtu, alafu yule mtu anakuja kuangusha yeah, kwenye support kwamba anasema atafanya ABC, lakini unakuta mwenzako ameweka tumbo yake mbele na anachofanya ni kwamba kukurudisha wewe nyuma.
Disappoint, yes.
So nadhani tunahitaji bado watu wengi wa kutusupport kwenye kumanage muziki wetu au kujitokeza. Na nakisema kumanage sio kwamba mtu ni yeye ndio sponsor, no. Ni ile kumanage mtu mwenye skills za kukutoa from one stage to another stage, kwamba yo mimi sasa hivi niko stage hii, lakini wewe una uwezo wa kunipeleka stage hiyo. Let's do business. Maybe you take this percent or we go this way, you be paid this way. Umenielewa?
Yaani mwenye vision kubwa.
Mwenye exactly. Bado naona ni wachache wako, na tunawatambua ambao wameshaweka wasanii sehemu ambazo ni nzuri, umeona, lakini kwenye industry yetu bado tunawakosa. So yeah, yani bado tunapambana sana na wasanii na vitu vingi ambavyo unakuta labda challenge ziko kwa mtu mwingine na ziko kwangu mimi hapa. So yeah. Yeah.
Sawa. Bana, mtazamaji wa Ayo TV, tumemsikia Selector Davizo all the way from Chuga, mwamba ambaye sasa hivi yuko mjini anafanya tour zake kwa ajili ya music yake na ngoma mpya ambayo inaitwa Toa Sadaka. Huyu mwamba yeye ni DJ, lakini pia yeye ni dancer, anaweza kucheza vizuri, yani vizuri kabisa ile professional, kwa sababu kupitia dancing ameshaenda mpaka nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili tu ya kucheza, lakini anaweza kufanya DJ na ameenda sehemu tofauti tofauti. Mziki pia anaujua, yani ana uwezo wa kuugusa, akikaa studio hivi anajua hapa nifanye hivi, nifanye hivi, nipate kitu kizuri. Na sasa hivi tunamuona amehamia kwenye mziki ambao ndo huwa anaufanya, na anatoa usia wake kuhusiana na namna ambavyo wapatikane watu sahihi wa kumeneji mziki ili ule mziki unaofanyika uende mbali, na Watanzania wakaachana kudili tu na zile mapiano mapiano muda wote, ila ikatengenezwa sound fulani ya Kinyamwezi ambayo ikaitambulisha Tanzania. Ayo TV inatoa mashavu kwa wana, inaendeleza mwendelezo ule ule. Mcheki kwenye Instagram yake pale, andika Davizo, mtaendelea kucheki naye kwa ajili ya kumwambia kuhusiana na kazi yake mpya, ama ukiingia YouTube ama na kwenye website yake ili kuweza kuona vile ambavyo anafanya. Salute.
One love.